Juu ya how you end up mkicapture moments that you didn't expect, because no one knows, like ausema life is so random that we don't know what's going to happen in the next 1 minute, sindio? And then you end up capture, yeah. So kulikuwa na hiyo ya Probox. Any other thing that stood to your mind that also baadaye uko like, "Damn, how did this even happen?"
Okay, two instances stand out. Of course, ya kwanza ni ile ule mse alishutiwa parliament. One of the people alishutiwa, brain ikatoka.
Ooh, okay.
So unajua hiyo before uende we mask, we blur na nini, wewe mwenyewe umeiona.
Yeah, you have to see it.
So umeona ikiwa raw, uko like, we. So I remember especially juu so ili screen kwanza NTV and kuna walikuwa wanataka tuiweke yote black and white, kuna damu, tuanze hapo, hata mtu asitel ni nini.
Yes.
So that of course for me it was like, we. Alafu unaiona from different angles, unaona brain matter iko hapo, mse kichwa imepasuka, like it's really gory. I think the second part ni kuna part niliona police wakishoot na live na crowd iko pale, like unaona tu yani wako hivi tu.
They just, yeah.
So uko like, we. Afu unajua venye mi analogy yangu saa ingine nakwanga, ukienda protest saa ingine polisi atashoot hivi, but hata akishoot hivi it's still trajectory italand mahali.
Yes.
Hawa mbele hapa waguzangu, wenye wako huko nyuma ndio inawapatanga. Hata ukiangalia most people wenye wameshutiwa, most of them maybe hawakwangi front lines kabisa, hawakwanga match huko huko huko.
Yes.
So for me that was like a scary moment. I'm like, hey, see, like it's risky. Hata ndo nilikuwa nauliza Nick, like ukiwa hapo hivyo, like huku unaona hata ukiwa kama reporter uko side ya journalist nini, unajua bado kuna hiyo uoga ya hata mawe, unajua juu uko away from, uko side ya polisi, mawe ikikams unaona inakupata tu.
Yes, they can just shoot.